Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, unaweza kumuita Sanula au Sandra, Bi Sandra bwana, au sio? Ni kwamba yeye sasa tunaambiwa kwamba yeye ndio msemaji wa mwisho wa hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi kupamba katika vyombo vingi vya habari. Hata hapa Mtoto Media limeonekana kuchukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu ambacho kitatokea. Ni kwamba kwa miaka mingi wengi wamekuwa wakihoji kwamba Diamond ataoa lini? Yani Diamond ataoa lini? Au sio? Na wengi wanatamani sana. Asilimia kubwa ya comment, asilimia kubwa ya maoni ya wengi wamekuwa wakinyosha vidole kule South Africa kwamba yule ndio anatakiwa kuwa mke wa Diamond. Siku zote tunaangalia democracy, au sio? Kwamba wanamnyosha vidole kwamba Zari ndio anatakiwa kuwa mke wa Zari, japo haijatokea hivyo. Tunakumbuka kuna nyimbo moja ambayo Diamond alikuwa amevaa mavazi kama ya harusi pamoja na Zari. Wengi wakatabiri kwamba wawili hawa wataingia katika ndoa, na mwisho wa siku haikuwa hivyo. Lakini sasa hivi tunaona sasa Zuchu eti kunaibuka tetesi kwamba anataka kuolewa na Diamond. Ni kama amesema yeye ni hataki kuchezewa kama wengine, yeye anataka kama anataka kuwa naye pamoja basi aweze kutoa mahari na mambo mengine yaendelee mbele. Na hata nikukumbushe Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu, tunaambiwa kwamba yeye hataki kabisa masihara kwa mtoto wake. Kama unamtaka mtoto wake kumchezea na kumwacha inakuwa ni noma. Kwa hiyo yeye anachokitaka, anataka bwana uweze kidogo utoe mahari na mwisho wa siku uweze kuoa. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba Mama Dangote mambo haya hajayapa uzito mkubwa kabisa. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote hichi kitu wala hakitaki. Yeye na ndoto yake na kila siku anachokiona ni kuona Diamond anaoa mwanamke ambaye tayari ashapata naye mtoto. Lakini pia tunaona Zari tunaona kama ana nafasi kubwa sana, ana nafasi kubwa sana katika familia hii, lakini pia nafasi kubwa sana kwenye maisha ya Diamond. Na hata tunaona ukaribu uliopo kati ya Mama Dangote pamoja na Zari, unaweza kusema kwamba wawili hawa yani ni mtu na mwanae, kwa sababu jinsi wanavyopendana, jinsi ambavyo wanasalimiana, wanafanya communication, wanawasiliana katika simu, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni marafiki wazuri sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona hata Zari kipindi hiki kurudiana na Diamond, tunaona nguvu ya Mama Dangote imehusika. Yaani nguvu ya Mama Dangote imehusika kwa sababu tunaona Zari ni kama amemtumia Mama Dangote ili kuweza kumnasa kwa mara nyingine Diamond. Sasa Mama Dangote ni kama kweli amejitahidi na ameweza kumwambia Diamond, na Diamond pia ameweza kusikiliza, na pia mwisho wa siku tuko na Diamond na Zari kama kawaida. Sasa basi tunaona Diamond alikuwa ashageuza shingo kabisa. Yaani hataki kabisa kusikia habari za Zari na pia alikuwa hataki kabisa kumuona. Lakini Mama Dangote ndiye alimwambia bwana Diamond apunguze hasira, ajishushe, lakini pia ampe nafasi nyingine Zari ili aweze kuwa baby mama wake kwa kipindi hiki. Sasa bwana, wengi wakasema kwamba baada ya Diamond kurudiana na Zari, basi Diamond ndo ametulia na hawezi tena kukengeuka na kwenda kwa mwingine. Jambo ambalo wengi walikuwa wanatamani kuliona, na wengine wakasema kwamba hili jambo inawezekana kabisa kwamba Diamond inawezekana tayari amekufa kaoza tena kwa Zari. Sasa ni miaka miwili ilipita baada ya Diamond pamoja na Zari kuachana, ilipita takribani miaka miwili na ushe hivi, na baada ya hapo tukaona Diamond pamoja na Zari waliweza kukutana, na baada ya hapo mambo mengine yakaendelea. Na pia hata mara ya mwisho tunakumbuka Diamond alivyokuwa kule South Africa, tunaona aliweza kukaa takribani wiki moja, wiki nzima alikuwa na watoto wake wakiwa wanacheza na vitu kama hivyo. Kwa tunaona Mama Dangote ni kama amejaribu kumpa nafasi nyingine Zari kwa sababu tunaona hapo awali alizingua na baada ya kuzingua mambo yakawa mrama. Na hata Queen Darleen ambaye ni dada ya Diamond alisema kwamba katika mwanamke ambaye anamuona kabisa kwamba ana nafasi kubwa sana kwa Diamond ni Zari. Hawa wengine bwana tunadanganyana tu, au sio? Yaani hawa wengine tunadanganyana tu. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Mama Dangote anashikilia pale pale kwenye mpini, ni kwamba hataki kusikia kabisa kuona mtu mwingine anakuja kufanya masihara, au sio? Na pia kwa heshima alionayo Zari kwenye familia ya Diamond ni heshima ambayo huwezi kumpa mtu mwingine. Tunaambiwa Mama Dangote hataki kabisa kurudia makosa kwa sababu tunaona walimpa nafasi Hamisa, Hamisa akapiga matukio, lakini baada ya hapo Hamisa tena akaja kuwaangusha tena, kaenda kupata mtoto kwa mtu mwingine. Tunaambiwa kwamba ile sio damu ya Simba, ndio maana Zari ni kama amepata nafasi hiyo ya kipekee. Sasa basi vita zinazidi kuendelea. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote, story tuliyopata mara ya kwanza, Mama Dangote amekataa kwamba Diamond asioe Zuchu. Na kukataa hii huko tunaambiwa kwamba sababu kubwa ni kwamba watarithi mali za Diamond. Na wakirithi mali za Diamond manake ni kwamba pale Esma Platnumz, Mama Dangote, wengine wote, Ricardo Momo, Juma Lokole, Romy Jons watajua pa kukaa, kwa sababu ndio hivyo tena, mama kashashika usukani na mwisho wa siku wataonekana kama si kitu kwa Diamond. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawataki kabisa kumpa nafasi Diamond kufanya kitu kama hicho, kwa sababu wanajua kabisa kwamba mwisho wa siku hawatakuwa na nafasi na wala hatakuwa na mamlaka yoyote. Na ndio maana tunaona Mama Dangote yeye anasisitiza zaidi upande wa South Africa kwa Zari, na pia inaonekana kama kuwapa kisogo upande wa Zanzibar kwa kina Zuchu. Na Zuchu sasa hivi anazungumza kwamba naye pia yuko kaingia kwenye harakati sasa za kumnasa Diamond, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni vita nyingine. Yaani Zari baada ya kujua kabisa kwamba yeye yuko mwenyewe sasa hivi, vita imeibuka nyingine tena kwa Zuchu, kitu ambacho kinampa mawazo, na inaonekana kawasiliana na Mama Dangote, na Mama Dangote pia kamhakikishia kabisa kwamba hakuna ujinga kama huo kutokea, na pia haitawezekana hata siku moja Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, wala hata ndoa haitofungwa. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Na pia Mama Dangote inaonekana kabisa kwamba hataki kuwapa nafasi hata siku moja kwamba Zuchu aje siku moja kuolewa na Diamond. Yeye anatamani kuona Zari anaolewa na Diamond. Ndio kitu ambacho anakitamani sana Mama Dangote. So drop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.